Qala Sheikh Al-Fawzan, waqad kana alimun min ulamai al-Hind kullama faragha min darsihi rafa'a yadayhi waja'ala yad'u ala Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Anasema kulikuweko na mwanachuoni mmoja katika maulamaa wa India huko, kila anapomaliza darsa yake huinua mikono yake, wajaala yad'u ala Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, akawa anamwapiza shari huyu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kila anapomaliza darsa anamwapiza shari huyu Sheikh al-Islam. Fasami'ahu ba'dhu an-nasihin, baadhi ya wenye kunasihi wakamsikia yule mwanawachuoni yule wa Kihindi. Fajaa ala muallafi Sheikh, akaja na kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, kitabi at-Tauhid. Wanazaa ghilafahu alladhi fihi ismu Sheikh, akaliondoa lile jalada lake lile la juu ambalo lina jina la Sheikh kama hili, akalitoa hili, ikabaki ni hizi safahati tu za kitabu. Waqaddamahu ilayhi yasaluhu, halafu akampa na kumuuliza, man huwa muallifu hadha alkitab, nani aliyetunga kitabu hiki? Fataamalahu dhalika alalim, akafikiria yule mwanachuoni. Wajaa min alghadi, akaja kesho yake. Waqala lirrajuli alladhi qaddamahu ilayhi, akamwambia yule mtu aliyempa kitabu kile, akamwambia hadha min muallafati al-Imam al-Bukhari, hii ni katika vitabu alivyovitunga al-Imam al-Bukhari, sababu hakuna hili, alitoa yule bwana. Faradda ar-rajul ghilafahu alayhi, yule mtu akarejesha hili jalada lake. Waqala lahu hadha huwa ibnu Abdul Wahhab alladhi tad'u alayhi, aliyetunga kitabu hiki ni huyu Muhammad ibn Abdul Wahhab ambaye wewe unamwapiza shari kila siku, ni huyu ndio aliyekitunga. Fanadima alalim, yule mwanachuoni wa Kihindi akajuta. Wajaala yad'u lisheikh Muhammad ba'da kulli darsin, akawa sasa anamuombea kheri Sheikh Muhammad Sheikhul Islam baada ya kila darsa. Alipopewa hakuna jina kile kitabu Tauhid, hakuna ili jina lake. Alipopewa akasema huu ni Imam al-Bukhari tu aliyetunga kitabu hiki, kumbe ni Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kwa hiyo badala ya kumwapiza shari ikawa amuombea kheri na kujuta kwa nini alimwapiza shari, kumbe maneno aliyoyaandika ni ya haki. Kwa hiyo ndio hawa mubtadia wa sasa, Wahabi Wahabi, mawahabi mawahabi. Ha? Sasa watu wasiojua hili jina linaona kwamba ni mtu mbaya sana, ha? Ni watu wabaya sana mawahabi, kumbe la sivyo, ndio watu wa sunna, ndio watu wa haki.